Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Kutokana na mafanikio ya Dar es Salaam Young Africans na Tanzania kwa ujumla ndani ya miaka 5 mfululizo, Dar es Salaam Young Africans imetupwa katika poti A, ambapo sasa zitakutana na timu zile zilizo katika poti D. Hivyo Dar es Salaam Young Africans itakutana na timu ambayo kidogo at least ni mchekea. Draw hiyo itafanyika leo usiku Jumatano huko Cairo, Misri, na itakuwa live ulimwenguni kote. Wawakilishi hao wa Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, watakabiliwa na timu kutoka poti D ama chungu D. Timu 16 zilizotolewa kwenye mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika na waliofuzu kombe la shirikisho wamekuwa kwenye poti 4 kulingana na vigezo vya michezo ya miaka 5 ya CAF. Nne vilivyotolewa ligi ya mabingwa Afrika vimetupwa katika poti A na timu zingine 4 za juu kutoka kombe la shirikisho katika poti B. Timu 12 zilizobaki baada ya kutolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika zimewekwa katika poti C na zingine kutoka kombe la shirikisho poti D. Draw ya kwanza itakuwa kuamua mechi kati ya timu kutoka poti A na poti D, ambazo poti A yupo Dar es Salaam Young Africans. Taratibu huu utarudiwa mara 4. Baada ya hapo mpira kutoka poti B utatolewa dhidi ya C kuamua mechi, na utaratibu huo vile vile utarudiwa mara 4. Mara tu baada ya kukamilika, timu 8 zilizobaki kutoka poti C zitatolewa dhidi ya wanane wengine kutoka poti D. Mpira mmoja kutoka poti C utatolewa dhidi ya mpira mwingine kutoka poti D. Utaratibu utarudiwa mara 8 kukamilisha mchakato mzima. Timu kutoka kombe la shirikisho zitakuwa mwenyeji wa mechi za mkondo wa pili. Katika hafla hiyo huko nchini Misri, Dar es Salaam Young Africans hajatuma mwakilishi yoyote kwa madai kuwa hatua hiyo si ya muhimu sana kama ile ya makundi. Hata hivyo, Frederick Mwakalebela amekiri kuwa hawajatuma mwakilishi kwenda kushuhudia Dar es Salaam Young Africans itapangwa na nani katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho, ikiwa ni hatua ile ya playoff. Basi tuiombee Dar es Salaam Young Africans iweze kupata timu ambayo itakuwa ni nyepesi kutoka katika poti D ili iwe rahisi kutinga katika hatua ile ya makundi barani Afrika na kuendelea kuzilinda zile pointi zetu ambazo tulikuwa tumezipata, na ili msimu ujao tuendelee kupata timu 4 katika michuano ya CAF barani Afrika. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.